Mpango wa kukuza vipaji vya soka hapa nchini umepata nguvu baada ya wataalamu kutoka nchini Marekani kuja nchini kusaka vipaji vya wachezaji chipukizi. Wataalamu hao wameletwa na mchezaji wa Kitanzania kijana mwenye umri wa miaka 18 Daud Aboud, ambaye amesema amefanya jitihada za kuwaleta wataalamu hao hapa nchini baada ya yeye kuwavutia kwa uwezo wake wa kucheza soka, huku mkurugenzi wa TFF Salum Madadi akisema kijana huyo ameonyesha uzalendo mkubwa kwa taifa lake.
Baada ya msimu wangu wa kwanza Marekani, nikapata kuongea na kocha wangu hapa George Key na nikaweza kumshawishi kuja Tanzania kwa ajili ya kusaka vipaji, kwa sababu mimi binafsi najua kwamba tuna vipaji vingi Tanzania, na yeye amezoea kwenda Brazil, Uingereza kusaka vipaji, lakini kwa sasa hii ndio mara yake ya kwanza kuja Afrika na hii ndio nchi yake ya kwanza Afrika ambayo ni Tanzania kutoa mguu na kuja kusaka vipaji. Ni kitu ambacho tunawapa opportunity nyingi vijana wa Kitanzania kuja kucheza soka Marekani la kulipwa katika level tofauti ya collegiate level na professional level. Na natumaini wachezaji wengi wa Kitanzania watajitokeza kuchukua nafasi hii kwa sababu hii ndio nafasi ambayo wataweza kutimiza ndoto zao.
Mtoto kama huyu akawashawishi kwamba ninakotoka mie pia kuna vipaji vingi tu, lakini pia kuna vivutio vingi vya maliasili. It's unbelievable. Ameweza kuwashawishi waje Tanzania na sisi tumewapokea. Katika kuwapokea tumeandaa showcases nne. Tumeandaa programu nne za hawa waone hivyo vipaji walivyoambiwa na mtoto wao Daudi Aboud kwamba Tanzania vipo.
Daudi alienda nchini Marekani mwaka jana na kupata nafasi ya kusoma na kucheza soka na ametumia jitihada zake binafsi kuwaleta wataalamu hao wakiongozwa na kocha wake George Key. Makocha hao kutoka Marekani ambao wamekuja barani Afrika kwa mara ya kwanza watafanya kazi ya kuvumbua vipaji kwa siku 4 hapa nchini katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Tanga, na wachezaji watakaopita katika zoezi hilo watapata nafasi ya kwenda kucheza nchini Marekani.